Habari gani mwana VOA popote wewe ulipo? Karibu kwenye Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC kwa habari moto moto kuhusu macelebrity, fasheni, spoti, filamu na televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Tunaanza na tamasha la kimataifa la filamu la Toronto ambako Michael Jordan na Jamie Foxx wamezindua drama yao inayohusiana na ukosefu wa haki kwa jina Just Mercy, ambapo Jordan anacheza kama wakili kwa jina Bryan Stevenson ambaye anamwakilisha Foxx akiwa Walter Macmillan anayehukumiwa kifo kutokana na mauaji ya mwanamke kijana mzungu mwaka wa 1988. Jordan anasema kuwa anafurahia kuigiza nafasi ya Stevenson wakati ambao bado kuna ubaguzi wa rangi kwenye mifumo ya sheria.
I mean, as a black man, our communities were preyed upon, and be able to kind of
Ninachosema ni kwamba ukiwa mwanaume mweusi katika jamii yetu unakuwa mlengwa. Kwa kweli kuweza kuigiza nafasi na kuelezea vizuri yanayoendelea, hilo ni muhimu sana kwangu. Najihisi kuwa Stevenson ni mtu muhimu sana katika jamii na kwamba nina hazina ya kitaifa.
Wakati wa uzinduzi wa movie hiyo, Bryan Stevenson kwa kweli alielezea umuhimu wa kuwa na matumaini katika maisha.
Look, I'm the great-grandchild of people who were enslaved, and they had enough hope to fight for emancipation. My grandparents.
Mimi ni kitukuu cha watu waliokuwa watumwa ambao walikuwa na matumaini ya kutosha kupigania uhuru wao. Mababu zangu waliteswa sana wakati wa utumwa, lakini walikuwa na imani ya kutosha kupigania usalama wao. Wazazi wangu walipitia hali ya ubaguzi kila siku ya maisha yao, lakini walifanya kila wawezalo kuhakikisha wanapata elimu.
Utakumbuka tulipozungumzia kuhusu mabadiliko makubwa kwenye ulimwengu wa James Bond, mcheza filamu kutoka Uingereza Lashana Lynch sasa atakuwa mwanamke wa kwanza kucheza kama 007 kwenye movie ijayo ya No Time to Die. Aliyekuwa James Bond hapo awali Pierce Brosnan anasema kuwa hiyo ni hatua nzuri. Anasema kuwa muda mrefu sana ulimwengu umeangalia wanaume wakicheza nafasi hiyo na kwamba sasa ni wakati wa kutoa nafasi kwa wanawake. Filamu ya Todd Phillips kutokana na kitabu cha vichekesho cha Joker imejishindia tuzo ya Golden Lion kwenye tamasha la 76 la kimataifa la filamu la Venice nchini Italy, akiashiria nafasi nzuri ya kuendelea kujizoelea tuzo kwenye matamasha mengine ya filamu katika msimu huu wa tuzo. Tuzo ya Golden Lion katika siku ya nyuma iliangazia filamu ambazo hatimaye zilishinda tuzo kubwa zikiwemo Roma na The Shape of the Water. Ingawa nyota Joaquin Phoenix hakupata tuzo ya mchezaji bora, alipokea sifa kutoka kwa Phillips akizungumzia talanta aliyoonyesha kwenye filamu hiyo. Kwenye filamu anabadilika kutoka mchekeshaji anayejitahidi kufaulu kwa jina Arthur Fleck Batman na kisha kuwa mtu muhimu sana kwenye filamu hiyo. Asanti kwa kuniamini kucheza nafasi yako inayohitaji talanta kubwa, Phillips alimwambia Phoenix. Wanafunzi wa chuo kimoja kikuu nchini Nigeria wamefanya tamasha la kitamaduni lililojikita zaidi kuonyesha kuhusu jamii zao. Liasu Kasim anazimulia zaidi kutoka mjini Jos.
Wanafunzi wa chuo kikuu kimoja nchini Nigeria wamefanya tamasha la kitamaduni lililojulikana zaidi kuonyesha kuhusu jamii zao. Eliasu Kasim anasimulia zaidi kutoka mjini Jos. Wanafunzi kutoka chuo cha televisheni katika jimbo la Plateau wameandaa tamasha hili la kitamaduni ili kukumbushana kuwa tamaduni zao zinalenga nguvu ya kijamii. Ni wakati mwafaka pia wa kuonyesha staili kadhaa za densi.
Kamar wannan da ka gani wannan.
Tamasha hili hufanyika kila mwaka ili kujikumbusha kuhusu utamaduni wetu na itikadi zetu. Hili ni muhimu kuhakikisha kwamba utamaduni wetu hausahauliki wala tusijikute tunauchanganya na tamaduni nyingine.
Tamasha hilo kwa jina la My Culture, My Pride linaonyesha tamaduni tofauti zikiwemo za watu wa Yoruba, Hausa, Fulani, Ibo, Tiv, Nangas na miongoni mwa nyingine, kwa lengo la kuhamasisha utangamano miongoni mwa vijana kutoka makabila tofauti.
Da muke fama da bambance-bambancen ƙabilanci, addini a cikin ƙasar nan, to irin wannan.
Naamini tukizika tofauti zetu, hatua hiyo itasaidia katika kuiunganisha Nigeria. Utangamano miongoni mwa vijana utakuwa thabiti na hakuna kitakachotuyumbisha.
Kando na densi na muziki, kulikuwa pia na vyakula vya aina tofauti pamoja na mashindano ya kuzungumza, ikiwemo kutangaza habari kwa lugha tofauti.
Lengo la tamasha hilo ni kuunganisha tamaduni za Kinigeria kwa minajili ya kuleta amani. Kwa niaba ya Liasiu Kisumu akiwa Jos, Nigeria, jina langu mimi ni Idi Ligongo.
Wiki ya fashoni mjini New York na designer Kabe John Raymond amekusanya mavazi tofauti kutoka lebo ya Pyer Moss yanayozingatia michango ya wanawake weusi kwenye muziki maarufu ya Marekani.
The concept came from rock and roll and the birth of rock and roll and the black women who invented rock and roll and the sound that we now know as rock and roll, Sister Rosetta Tharpe, black queer woman who invented the sound in church.
Wazo hilo lilianza kwa muziki wa rock and roll pamoja na wanawake weusi waliobuni rock and roll. Rock and roll kama tunavyofahamu ilibuniwa kanisani na Sister Rosetta Tharpe Black.
The credit is often given to Chuck Berry and Elvis.
Hata hivyo, mara nyingi watu huwapongeza Chuck Berry na Elvis. Mara nyingi nahisi kana kwamba wanawake weusi hawatambuliwi vilivyo, na hivyo nikaamua kufanya hili hususan kwa ajili yao.
What I aim to do is to make disenfranchised people, black people, with this series, and minorities and women, know and understand how important they are to.
Lengo langu ni kuhakikisha kuwa watu wanaojihisi kutengwa, watu weusi walio wachache pamoja na wanawake wanaelewa ilivyo muhimu hapa Marekani katika kipindi hiki.
Kuna designer maarufu anayetambulika sana, yani Tommy Hilfiger na mwigizaji Zendaya waliojipata kwenye mojawapo ya ujirani wa kifahari hapa Marekani kutokana na show yao ya Tommy x Zendaya. Hebu tujifahamishe zaidi.
Nje ya ukumbi wa maonyesho unaosifika wa Apollo kuna laini ya nyumba za kihistoria kwenye mtaa wa Harlem ambazo zimejengwa kwenye barabara iliyofungwa iliyojaa wanamuziki pamoja na wacheza dansi kwa miondoko ya miaka ya 70. Hilfiger anasema Zendaya na mitindo ni kama kitu kimoja, na kwa hivyo kushirikiana naye kulikuwa chaguo bora.
She really carries herself well. She looks great.
Yeye hujibeba vizuri, anapendeza kwa chochote anachovaa, na pia analo jicho la fasheni ambacho naamini wamelifanyia kazi kwa muda mrefu na wenzake Law Roach. Nilifikiri kuwa nikipata mchango kama huo wa kimtindo itakuwa sawa. Alinifungua macho.
Zendaya anasema kuwa amehusika pakubwa kwenye ubunifu, akiishukuru timu nzima ya Hilfiger.
He just let me do whatever I wanted, which is great. He told me that I would be able to be as creative as I wanted to, and I was surrounded by such an incredible team, the team of Tommy, just so supportive, and Law and I just were able to kind of just honestly make our dream clothes, make clothes I've always wanted to make, or I've always been inspired by.
Aliniruhusu kufanya chochote nilichotaka. Alinipa ruhusa ya kuwa mbunifu kama nilivyotaka, nikiwa nimezungukwa na timu ya nguvu. Timu ya Tommy ilikuwa yenye ushirikiano mzuri. Kwa kweli mimi na Law tuliweza kufanya maamuzi ya mavazi tuyapendayo, yaani kutengeneza mavazi niyapendayo.
So
Show yenyewe ilijaa mitindo ya miaka 70, nguo za aina mbalimbali zilizotengenezwa kwa kitambaa cha kujifunga. Kulikuwa pia na nguo za Max na Polka Dot zikionyeshwa na wanamitindo tofauti tofauti na wenye umri tofauti. Zendaya, ambaye hutazamwa na kuonekana ni mfano kwa vijana wengi, anasema anajivunia sana nafasi yake.
I don't take it with a grain of salt. I really appreciate that I'm able to be that in people's lives and be an inspiration.
Silichukulii hili kwa urahisi sana. Nafurahia kugusa maisha ya watu na pia kuwapa motisha.
And I really just try to be the best version of myself and hopefully inspire somebody else to be the best version of themselves.
Najaribu kadri niwezavyo ili kumsaidia mwingine kuwa bora zaidi.
And whatever inspiration I can provide and offer and doors I can open or whatever I can do, I'll definitely try to do it.
Kila mlango ninaweza kuwafungulia wengine au kutoa msaada, nitafanya hivyo.
Hili ni onyesho la pili la Hilfiger na Zendaya lililohusisha modo wengine kama vile Winnie Harlow, Sara Sampaio, Ashley Graham na Alek Wek.
Wakati mashambulizi dhidi ya watu wenye matatizo ya ngozi au albino yakiendelea kushuhudiwa Malawi, shirika la watu walio kwenye hali hiyo wamefanya onyesho la kuchagua washindi wa kike na kiume kwenye maonyesho ya mitindo ili kuondoa dhana potovu zinazopelekea mashambulizi hayo.
Wanamitindo wenye ulemavu wa ngozi walikusanyika kwenye shindano la kwanza nchini Malawi ambako wanakabiliwa na unyanyapaa pamoja na tishio la kushambuliwa kutokana na hali hiyo. Washiriki 20 walio na ulemavu wa ngozi walionyesha urembo wao kwenye sherehe hizo.
I'm here because I've ever experienced the threats.
Niko hapa kwa kuwa nimeshawahi kushuhudia mashambulizi. Hata ninapozungumza na marafiki wanafikiri nina fedha nyingi. Hili limeathiri familia yangu sana kwa kuwa mara nyingi wanafanya kazi ya kunilinda.
Mshindi wa pili mwanamke kwenye mashindano ya mwaka huu ya watu wenye ulemavu wa ngozi kutoka nchini Zimbabwe na aliyehudhuria hafla hiyo amewasihi wenzake wanaoishi Malawi waweke kando hali ya kuishi na woga.
Refuse to be defined by what people think or see about you.
Usikubali kuelezwa na watu wakuone vile wanavyotaka wao, kinyume na wewe mwenyewe unavyojiona. Jifikirie kulingana na unachoweza kufanya, kuwa mwenye ndoto na uhakikishe zinakuwa kweli.
Walemavu wa ngozi Malawi wamekuwa wakishambuliwa kwa imani kwamba viungo vya miili yao vinaweza kuleta heri pamoja na kuleta utajiri. Zaidi ya dazeni mbili za watu walio kwenye hali hiyo wameuawa tangu mwaka 2014 huku zaidi ya 100 hawajulikani walipo. Washindi kwenye onyesho hilo waliahidi kutumia ushawishi wao kushinikiza kukomeshwa kwa mashambulizi hayo.
What I'm going to do now, firstly, is to bring
Nitakachoanza nacho ni kuifahamisha jamii, na hasa kwenye maeneo ya vijijini na mashambani ambako baadhi ya watu wana dhana potovu pamoja na imani kuhusu watu wenye hali ya ualbino.
I'm going to stand still and help persons with
Nitasimama kidete kuhamasisha watu wenye hali ya ualbino waweze kujiamini.
Waandalizi wa mashindano hayo wanasema kuwa mpango wao ni kufanya onyesho kama hilo kila mwaka.
Kando na muziki, Jennifer Lopez anatumia movie zake kuleta mabadiliko. Kutokana na hilo, anajivunia movie yake mpya ya Hustlers inaonyesha wacheza densi kwenye vilabu kwa mtazamo tofauti.
I like walking away from a movie thinking about life, thinking about people, why they do the things they do. I want it to affect me in some way.
Napenda kuondoka kwenye movie nikitafakari kuhusu maisha, nikifikiria kuhusu watu na kwa nini wanafanya wanayoyafanya. Natamani hilo liniathiri kwa namna fulani, huenda likanihuzunisha, likanipa furaha au hata kunisisimua.
Movie hiyo imetengenezwa kutokana na jarida la New York lililochapishwa 2014 kwa jina la Hustlers at Scores, ambalo linazungumzia wanawake waliokuwa wakitumbuiza kwenye vilabu vya usiku wakijulikana kama strippers na ambao sasa wameungana kuwaadhibu wateja wao matajiri kutoka Wall Street. Wakati akitembea kwenye zulia jekundu na wacheza filamu wenzake Lili Reinhart, Keke Palmer, Constance Wu na Julia Stiles wakati wa uzinduzi wa movie hiyo kwenye tamasha la filamu la Toronto, Canada, Lopez amesema kuwa movie hiyo inahusu urafiki, ukakamavu pamoja na undumila kuwili ifikapo kwenye maswala ya kijinsia.
It's about the power struggle. It's about how differently we're looked.
Inaonyesha mvutano ulioko, inaonyesha namna tunavyochukuliwa kwa njia tofauti kutokana na mambo tunayoyafanywa ikilinganishwa na wanaume. Kwenye movie hii kuna watu wanaoibia wenzao huko Wall Street bila kufanyiwa chochote, alafu kuna wacheza densi hawa wanawake wanaibia fedha ambazo wao wameziiba. Ni filamu ya kupendeza.
Kabla ya kutamatisha show yetu hivi leo, hichi hapa kionjo cha movie hiyo iliyoko kwenye kumbi za filamu. Jina langu Harrison Kamau. Kwa habari zaidi kuhusu macelebrity, tembelea tovuti letu www.voaswahili.com, VOA kwenye Instagram na VOA kwenye YouTube. Hadi wakati mwingine, basi kwa heri ya kuonana.